Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tunakuletea historia fupi ya rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 ya mwezi Februari mwaka 1924 katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Alisomea taaluma ya walimu na anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni waliotawala Zimbabwe, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia. Mugabe alikamatwa na kufungwa jela kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mnamo mwaka 1964 iliyowaghadhabisha wakoloni ambao walitaja kuwa ya uchochezi. Aliachiliwa kutoka jela mnamo mwaka 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi ya jirani ya Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU-PF. Katika miaka ya mwanzo ya uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundo msingi na huduma za jamii zikiwemo hospitali na shule za nchi hiyo. Hali kadhalika alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo Joshua Nkomo. Tume ya Kanisa Katoliki kuhusu haki na amani ilitoa ripoti iliyodai kwamba zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wa Mugabe. Mugabe alichukua wadhifa wa urais mnamo mwaka 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo, Mugabe alishinda chaguzi mara nyingi licha ya kutajwa na wapinzani wake na waandaaji mbalimbali kama uliojawa na udanganyifu usiokuwa na haki na ukweli. Mke wake wa kwanza Sally Hayfron, mzawa wa Ghana, alifariki mnamo mwaka 1992 kutokana na ugonjwa wa figo. Mugabe alimuoa mkewe wa sasa Grace Mugabe mnamo mwaka 1994. Wakosoaji wa rais wa nchi huyo wametaja hatua yake ya mageuzi juu ya umiliki wa ardhi kuwa kama moja ya suala muhimu yaliyochangia hali ya kuzorota vibaya kwa uchumi wa nchi hiyo. Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe amekosolewa kwa kile wapinzani wake wamekiita kukatalia madarakani, kuwanyanyasa wapinzani wake wa kisiasa, kumfuta kazi makamu wake na kuunga mkono azma ya mkewe ya kutaka kuwa rais wa Zimbabwe, kati ya mambo mengi yaliyoleta utata. Hiyo ni historia fupi ya Dr. Mugabe. Pumzika kwa amani, Robert Mugabe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.